My name is Tambwe, mtangazaji wa Indundi TV ndani ya kipindi cha You Know About Movie. Kutokana na matatizo ya kushindwa kupata notification za vipindi vyote vinavyowekwa kwenye channel yetu ya Indundi TV, matatizo hayo yamejitokeza kwa upande wa YouTube. Kwa hiyo ukitazama alama ya kengele utakuta imefungwa. Kwa hiyo ili alama ile iweze tena kurudi upya, inatakiwa uweze kuinsubscribe na ujisubscribe upya tena, na utabonyeza alama ile ya kengele. Hapo utakuwa umepatia na utakuwa ukipata notification za vipindi vyote vitakavyokuwa vikiwekwa. Tunajua na kwa imani yetu utafanya hivyo. Basi asanteni sana. Yes, mambo vipi? Kama kawa tupo tena na mjengo wa Indundi TV kwenye kipindi chako pendwa cha You Know About Movie. Ni kile kile kipindi ambacho kinachokuletea waigizaji wa filamu kutoka ndani na nje ya nchi kama kawaida, na usikose kusubscribe channel yetu, pata kuja alama kengele, bonyeza hapo, na nyuma kamera ni naye Mr. Amini. Yes, karibu sana. Niko naye hapa kijana mpambanaji ambaye anazidi kutamba na filamu zake nchini Burundi na vile vile anazidi kujituma sana kutokeana na tasnia ya filamu nchini Burundi. Ataweza kujitambulisha na utaweza kusikia mengi sana kuhusikana na yeye. Karibu sana bro.
Asante sana.
Mambo vipi?
Mambo poa kabisa.
Ya, nafurahi sana kuona leo umeniangukia kwenye mjengo wangu wa Indundi TV yani.
Hata mwenyewe nafurahi hapa ile mbaya.
Haya basi, unaweza kujitambulisha kwa washabiki wako na ukaweza kuelezea kazi yako ambayo unayoifanya kwa uigizaji, vile vile na kazi nyingine kinyume na uigizaji.
Kama kawaida mimi jina langu naitwa Mames Niyo Yankunze. Ndio jina langu nilivyopewa na wazazi. Na mimi ni mwigizaji kama kawaida, tena mwimbaji. Na nimeanza hii kazi kitambo sana. Ninaweza kusema kwamba mwaka wa 2008 hivi. Ila kiukweli mimi nilianza kimziki na nikaimba, lakini baadaye nikaja kubadilisha kidogo kidogo, nikaingia sana sana kwenye movie. Ila kuna nyimbo nilizozitoa zamani, japokuwa tu bahati mbaya si hazikuiti kwa sababu unajua mambo ya kijijini, nilikuwa bado huko kijijini. Lakini kapambana kapambana, yani kuja huko mjini kwanza lengo langu lilikuwa la muziki na kuigiza. Lakini kutokana na uchumi nini, unajua uchumi muziki unatakiwa uwe na pesa, lakini sikusimamisha mazoezi, niliendelea nikafanya, lakini kwenye movie ndo nikaingia sana, kwa sababu ndo sometimes inakuwa rahisi kwa sababu nafanya mkiwa na marafiki. Kwa hiyo nikaendelea mazoezi, nikatoa movie ya kwanza mimi mwenyewe ndo nilikuwa actors, inaitwa Facebook, ndio WhatsApp. Hiyo ndo movie ambayo niliigiza. Baadaye tukaendelea na mazoezi, na kwa sasa hivi kuna movie nzuri tu ambayo ninaiandaa.
Vizuri sana, kama tunavyosikia kwamba wewe ulikuwa mwanamuziki na baada ya hapo ulikuja kugundua nyuma kwamba una kipaji cha uigizaji na ndio mara moja ukaanza kujiingiza kwenye masuala ya uigizaji hadi ukafanikiwa kutengeneza filamu ambayo inaitwa sijui Facebook and WhatsApp. Kwa hiyo unaweza ukatuambia kwamba toka 2008 hadi sasa 2020 ni changamoto zipi ambazo uliweza kukutana nazo, labda kwa kutoka kwenye music ni kwa sababu labda usumbufu wa pesa kama ulivyoongea, na ukajitupa kwenye masuala ya uigizaji. Je, ni changamoto zipi ambazo ulikutana nazo zikaweza kukata tamaa?
Wala sijakata tamaa. Amna, ndo kama vile tu maisha yanabadilika yani. Mtu mwingine kuna vitu vinatuvutia kufanya vitu, ushaona. Kwenye muziki hata nimekuambia kwamba kwenye muziki yani sijaacha yani moja kwa moja, hapana. Labda nikipata uwezo nitaendelea, lakini kwa sasa hivi nimeingia kwenye movie kwa sababu kuna wakati tunakaa tunajadili kama tuko watu wanne, tunafikiri kutengeneza kitu, unakuta ule uwezo mdogo mkichangia na wengine kuna nafuu kidogo kuliko kutengeneza mziki.
Sababu gharama inakuwa ni yako mwenyewe.
Inakuwa ni yangu. Si unajua vitu vingine hata Burundi wengi hawana management.
Na tukigusia kutokana na hilo swala la wadhamini, labda hilo swala la management, kwa hiyo mnakwama wapi ili kwamba nyinyi msiwezi kupata labda kwa upande mwingine?
Labda hata sijui, yani hata management wenyewe sijaona mabadiliko yao, ushaona, sijaona mabadiliko yao, ndo hivyo hivyo tu, unajua ni kwa jina mtu anakuambia mimi ni management, nani mimi ni manage, mimi ni manager, alafu unangojea kazi yake au uone mabadiliko kwenye msanii fulani hivi. Lakini hatuwezi kusema ni kwa wote, kuna wengine wanajitahidi. Labda sisi hatujapata hiyo bahati ya kuwa nao, lakini kiukweli ni hivi, bado sisi tunapambana. Lakini kwa sasa hivi sana sana niko kwenye movie.
Ndio niko nafanya kama nilivyokuambia, niko naandaa movie. Nafikiri hiyo itakuwa ni nzuri.
Na labda ukitazama kwa upande mwingine kwamba waimbaji wa nyimbo hapa Burundi huwa wanasimamiwa na management fulani, aidha makampuni fulani wanakutana wanawasimamia. Kwa hiyo ni kitu gani ambacho labda ukizungumza kwamba wadhamini Burundi wapo, lakini kwa nini hawataki kujiingiza kwenye masuala sana sana ya movie? Labda unaona tatizo ni nini?
Tatizo ninaweza nikasema ni nyingi sana. Ukija kuangalia kwenye movie, kitu cha kwanza movie Burundi tunafanya vizuri movie. Tunafanya vizuri, naongea tena. Lakini ukija kuangalia Warundi yani sijui hawafuatilii sana movie za Burundi. Na ni nzuri, ni nzuri kabisa. Lakini hawazifuatilii. Na hicho cha kwanza kwa sababu wale ndio wakutusaidia sisi. Kitu cha kwanza hawazifuatilii. Unakuta sometimes unakaa wanaongelea za Kihindi. Basi kuongea za Kihindi si mbaya, kuangalia za Kihindi si mbaya, lakini basi afadhali wangekuwa wanachanganya hata kidogo za Kirundi. Lakini unakuta mwezi mzima, miezi miwili hajaangalia hata movie, yani movie ya Burundi hana yani kuwa na kiu ya kuangalia hizi movie za Burundi, labda wamefika wapi, ushaona. Ndio kitu cha kwanza ambacho kinaharibu. Kitu cha pili, sisi kuna wengine waigizaji unakuta muda mwingine hawajui kazi wanayoifanya. Unakuta mtu anafanya kazi baada anagandisha pale, kuuliza hata yani mimi nitokeje? Anatengeneza movie yake ni nzuri, lakini anakuja kukalisha nyumbani.
Na labda ukitazama kwa hilo swala unakutana matatizo yapo kwa sababu unajua nimekaa na waigizaji wengi sana, tumejaribu kuzungumza kutokana na hilo swala la labda uzinduzi wa filamu hapa nchini Burundi. Waigizaji wanasema kwamba sisi tunashindwa kufanya uzinduzi kwa sababu unaweza ukagharamia movie mwanzo mwisho, baada ya hapo ukakodesha ukumbi, baada ya hapo ukatoa sijui makava, lakini ukashindwa kuingiza watu kwenye uzinduzi. Kwa hiyo na hapo nikirudi nyuma umezungumza kwamba sanaa ya Burundi watu wanashindwa yani watu Warundi wanashindwa kuangalia movie za Burundi, lakini movie za Burundi zipo na mnafanya vizuri. Sasa ukija kuangalia kwamba kuna tatizo kubwa ambalo wanasababisha wao kama wao kuweza kushindwa kutazama filamu za Kiburundi ni kwa sababu mnashindwa kueneza vigezo vya filamu. Je, kutokana na hilo wewe unalizungumziaje?
Ndio maana nilisema kuna wasanii na sisi bado tuna tatizo. Kuna tatizo ambalo linatulengalenga sana na hilo lazima tulitatue, ushaona. Kuna watu unakuta kweli ni mwigizaji kweli, lakini hana knowledge ya jinsi mtu anaweza kufanya kazi yake na aifanye idumu. Unajua sometime ukiwa mwanzoni, kwa sababu tuko mwanzoni, tuko state on mwanzoni kabisa, yani hatujafika mahali. Na ndio maana wakati wa mwanzo unakuwa ni mgumu sana. Yaani usifanye eti uzinduzi eti tunategemea pesa kuingiza. Kitu cha kwanza tambua kwamba Burundi bado tunawazoeza, tunafanya kila kitu ili wapende. Ni hawajapenda sana. Unaweza kufanya kitu wasije, lakini wewe usikate tamaa. Kitu cha kwanza jua wewe unafanya kazi yako ili sometime ikusaidie. Mwanzo unakuwa ni mgumu. Kwa hiyo watu wanakuwa hawana knowledge ile kitu ya kujua kwamba mimi nikimaliza kufanya movie nafanya nini tena, nafanya nini tena. Muda mwingine kitu kingine kinachotusumbua hatushikamani, ushikamano. Yaani unakuta wewe unafanya kazi binafsi, baada ya unaona jamaa kuliko jamaa unaona amesonga mbele ili muulize wewe umepita njia gani. Yeye anakaa kimya, anaona kiburi tu. Kwa sababu nimetengeneza movie mwenyewe na mambo mengine nitafika mwenyewe. Inatakiwa sasa tushikamane, yani tusaidiane, tupeane elimu. Kwa sababu unakuta wewe kama wewe umetembea, mimi sijatembea. Kuna mambo ambayo unaweza kunisaidia mimi nikapande juu. Na hicho ni kitu ambacho kinachangia kwenye wasanii wengi. Unakuta hata kujuana tujuani.
Hilo swala labda kwa kulitatua wewe kiupande wako unaona unaweza kulitatua vipi kutokana na hilo swala?
Kuhusu wasanii, kitu cha kwanza kwa wasanii inatakiwa kwanza tupate hata sehemu za kuwa tunafanya meeting, tunakutana, tunaelimishana, tunapeana elimu. Kama mtu unaona huyu mtu yuko mbele yangu kweli, unamuona kama huyu mkubwa wangu kwenye kazi, unamkubali, anaenda mbele, anakufundisha na mimi ili tuweze kusonga tunafanya hivi. Unaona? Anatufundisha na wewe unaenda unawaeleza kile ambacho unakijua. Hili ndio kitu cha kwanza ambacho kinajua. Kwa sababu yale mawazo ambayo tutapeana sisi, tukishachangia na mawazo atakuja kutusaidia sisi kupanda juu kama kawaida.
Nahisi kwamba huyo ni Mames, unamsikia kwamba mawazo ya watu watano Wakiwa kwa pamoja lazima wanaweza wakafanya kitu kikubwa sana. Ukitazama tasnia ya filamu nchini Burundi imefariki kwa sababu ya hivyo, tunaisema kwamba imefariki kabisa kwa sababu hapa tayari tumeshaanza kuizika kutokana na wasanii kutokaa pamoja na kila mmoja kujipiga kukifua kwamba yeye anaweza kuliko wengine, na watu wanashindwa kukaa pamoja na kuweza kupeana mawazo. Kwa hiyo labda kwa kumalizia malizia tu, kuna ile swala ambalo mimi waga napenda kuliuliza sana kutokana na soko, labda soko ya filamu nchini Burundi ndio inasababisha waigizaji kabisa kuto kufanya kazi ambazo zinazoeleweka, labda wanashindwa kufanya filamu ambazo zinachukua gharama kubwa sana ili waweze kueneza vigezo, labda inatokana na soko. Sijui kutokana na hilo soko la filamu nchini Burundi, nyinyi kama nyinyi ni vipi mnaweza mkafanya ili kuweza kuisolve?
Hilo tatizo ni kubwa sana kuhusu soko. Ila nakwambia kitu cha kwanza, anajua kama una nguo nzuri lazima watu watakufuata tu. Kwa mfano, kama una nguo nzuri au kiatu kizuri, hata ukiposti kiatu chako kwenye simu watu watakufuata. Kwa hiyo sisi tukiwa na kazi nzuri, hata tukienda kwenye competition Tanzania au sehemu zingine, yani kuna wakati tunatengeneza kitu mpaka kinajiuza. Kwa hiyo si kwamba tumekosa soko. Kitu cha kwanza sisi wasanii tujipe nguvu, tupeane mawazo, tukae pamoja. Soko litakuja wakati tunatengeneza vitu vizuri. Kwa mfano Rwanda, si movie wengi wanaishi kwa sababu ya movie. Kwa sasa hivi hata kuuza mtandao fresh. Hey, movie yako unaweka mtandaoni, pesa vinaingia. Mimi naona kwanza kitu cha kwanza tatizo ni kazi nzuri. Tutengeneze kazi nzuri, tupate elimu, tutengeneze mambo mazuri, soko itapatikana. Watu tu wanataka kukimbia, yani na kupaa. Kupaa hiyo haiwezekani. Twende pole pole, step by step. Ushaona soko itakuja wakati tuko tunatengeneza vitu vizuri vile vya kueleweka. Unajua hii movie yangu ninaiamini mpaka naweza kuipeleka Nigeria kwenye competition. Hey, hiyo movie ndio ile ambayo hata watu watakuja kuitafuta wao wenyewe kwa sababu wanaiona hii inaweza kufanya nini, kuleta mkwanja. Hey, kitu cha kwanza sasa sisi tufanye kazi nzuri. Tukishatengeneza kazi nzuri, soko naamini tutaipata tu.
Nahisi kwamba kupitia Mames umeweza kuelimika zaidi kutokana na mazungumzo yake yote ambayo alikuwa akizungumzia. Nahisi kwamba soko sio ile ambayo tunaitafuta sisi, lakini soko ni kufanya kazi nzuri itakayoeneza vigezo, na nina imani kwamba kitu kizuri huwa kinajiuza. Kwa hiyo tupambane ili sanaa ya Burundi iweze kufika mbali. Basi kwa kumalizia, unaona kama jinsi ulivyo ndani ya Indundi TV, ni TV ambayo ipo kwa sababu ya kusupport waigizaji wa filamu, vile vile wana music na wana sport, lakini kwa hichi kipindi ni kipindi ambacho kina support waigizaji wa filamu sana sana, wanaojulikana, wanaofanya kazi ambao ni chipukizi, wote nasaidia. Kwa hiyo unaweza ukaizungumziaje kipindi chetu hichi cha You Know About Movie ndani ya Indundi TV?
Asante sana. Asante sana kwanza Indundi TV na yani nashukuru sana kwa kuwa mmefikiria wazo hili mpaka mkalitimiza. Yani Mungu awazidishie, yani ambe na nyinyi awasaidie kabisa muweze kufika mbali. Yani mlivyofanya na hands up. Hands up kabisa, Mungu awajalie. Yani tungepata. Unajua tatizo lingine ni ile hapa, yani hatuna promotion. Unakuta wengi wana promote wale wanamuziki, lakini sisi kwenye movie hakuna hata promotion kidogo.
Ndio maana labda Indundi imekuja kwa sababu.
Kama Indundi imejitolea kwa kitu kama hicho, mpaka mnatafuta sisi kabisa, njoo, unaona. Yani nawapatia, yani nawaambia 5 kwa 5 kabisa, Mungu awazidishie muweze kufika mbali. Kwa sasa hivi tunataka iwe TV, yani ile mtu anaona original yake akiingia nyumbani anaangalia. Na kwa uwezo wa Mungu mambo ataenda vizuri. Ushaona? Mimi nawashukuru sana, Mungu anaona kabisa. Kwa sababu bila nyinyi hatuwezi tukafika. Na kuhusu nyinyi mnafanya kazi nzuri na itawalipa tu. Mimi naona tusaidiane kihivi, hata wengine mwawasaidie. Hata mkiona kuna jamaa mwingine ana mpango kama huyu, jamani msaidie, muelekeze. Sisi tumeanza hivi na wewe tusaidie, kwa sababu zikiwa media nyingi zitatusaidia na sisi tukujulikana, wana movie. Tuna ndoto tupate na sisi watu wa kutupromote. Kwa hiyo kama mmeanza nyinyi, ni kitu cha kushukuru sana. Nawapatia big up.
Asante sana. Yes, tunashukuru sana kwa wote ambao walikuwa wanatufuatilia kwenye kipindi chetu cha You Know About Movie. Kama kawaida, usikose kusubscribe kwa sababu ya vipindi vyote ambavyo tutakuwa tukiviweka kwa ajili ya waigizaji wa filamu Burundi upate kuwajua. Basi asante sana, tunashukuru sana.